Mgombea ubunge Jimbo la Ushetu kwa dakika 2 aweze kusalimia.
Mitano tena, mama yetu. Mitano tena, mitano tena, mitano tena, chukua. Tena, mitano tena, mitano.
Naomba nimkaribishe ndugu Anthony Mavunde, mgombea ubunge Jimbo la Mtumba kwa salamu fupi. Karibu.
Kahama oye! Ushetu oye! Hebu naomba nizione kula za mgombea urais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Naomba nizione kula za wabunge, mikono, mikono, mikono juu. Lakini naomba nione kula za madiwani wote katika kata zote 58.
CCM oye! Kahama oye!
Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mbele yako naitwa Emmanuel Peter Cherehani, mgombea ubunge wa Jimbo la Ushetu.
Ndugu mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Kahama ina shughuli mbili kubwa za kiuchumi:
Tunakukaribisha sana mwenyekiti wetu. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, kulingana na muda itifaki yote imezingatiwa.
kilimo pamoja na madini. Ndugu mgombea urais, katika wilaya ya Kahama
Mheshimiwa mgombea wetu na mwenyekiti wetu, naomba nikushukuru sana mimi na wananchi wote wa Ushetu.
hapa kulikuwa na mgodi wa Mtwara ambao ulifungwa kwa mujibu wa sheria, lakini ndugu mgombea urais ulituelekeza ya kwamba eneo lile la mahifadhi lisibaki hivi hivi, na hivi sasa kumeanza kujengwa viwanda 6 na wawekezaji 10 wameonyesha nia ya kujenga viwanda vingine 6 ndani ya wilaya ya Kahama, ambavyo viwanda hivi vitatoa ajira, vitaongeza mapato ya halmashauri, uchumi wa Kahama utachangamka na uchumi wa nchi utakuwa pia.
Jimbo la Ushetu, Mheshimiwa Rais, ni la wakulima 90%, lakini pia linaongozwa na kilimo cha tumbaku. Mheshimiwa Rais, miaka yako minne, hali ya zao ya tumbaku umeikuta ikiwa ni mbaya. Wakulima walikuwa wanunuliwa tumbaku zao wastani wa dola 1.75, lakini kwa kipindi chako ambao umeingia madarakani, leo wastani wa tumbaku ni dola 2.66. Makampuni yalifungasha virago yakaondoka. Mheshimiwa Bashe wakati ule alikuwa naibu waziri wa kilimo, anajua, na mimi nikiwa mwenyekiti wa ushirika tulizunguka kwenye ofisi mbalimbali kuomba kupunguziwa tozo.
Ndugu mgombea urais, eneo la pili umetoa shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kununua mashine za kukoronga nchi nzima, mashine 15 na moja iko hapa Kahama inawasaidia wachimbaji wadogo wa tumbaku.
Mheshimiwa Rais, umeingia madarakani, tozo 26 kwa upande wa tumbaku zote ziliondolewa. Wanunuzi waliokuwa wana changamoto ya kodi uliwaondolea. Leo Mheshimiwa Rais, daraja la tumbaku L10F ambao ni daraja bora ni dola 3.320.
Ndugu mgombea urais, gharama ya kukodi mashine moja kuendesha kuchimba mita 100 shilingi milioni 23.
L10 ni dola 3, L1 L ni dola 3, L20F ni dola 3.
Wachimbaji wadogo wa Tanzania kwa kazi nzuri waliofanya wanachimba mita 100 leo kwa shilingi milioni 10,700,000.
Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea wetu, dola 3.3 sasa ni madaraja 8.
Iliyobaki ni ruzuku ambayo umeitoa kwa wachimbaji wadogo.
Historia Mheshimiwa mwenyekiti wetu umeiandika, lakini pia uzalishaji umeongezeka.
CCM oye! Samia oye!
Kwa upande wa Ushetu tulikuwa tunazalisha kilo milioni 3, wakulima wanapangiwa uzalishaji.
Ndugu mgombea urais, ulituelekeza tufute leseni 2648 na ukasema zikaende kwa wachimbaji wadogo.
Kama una uwezo wa kulima heka 5 unaambiwa lima heka 4, unalima heka 3 unaambiwa lima heka 1.
Kwa miaka 4 wilaya Kahama tumetoa leseni 1375.
Leo wakulima wako hapa wa tumbaku wanasema Ushetu, Mheshimiwa Rais, wakulima wa tumbaku hatukudai.
Kipo kikundi kimoja cha akina mama wa Nyamishinga naomba mshikamano, ulitukosa tuwape leseni.
29 tunaenda kukujazia kula. Leo Ushetu imeuza zaidi ya kilo milioni 16 kutoka milioni 3 kwa wastani wa bei dola 2.66, zaidi ya dola milioni 43 zimeenda kwa wananchi wa Ushetu, ni zaidi ya bilioni 112 kwa leti ya leo.
Ndugu mgombea urais, wale wakina mama wanachangia 100,000 kwa mwaka mapato, wamenunua ambulance, wamejenga zahanati na sasa wanajenga nyumba ya madaktari Nyamishinga. CCM oye! Mama Samia oye!
Wananchi hawa Mheshimiwa Rais wanakupongeza. Upande wa maji, Mheshimiwa Rais, wananchi wa Ushetu wameteseka miaka mingi sana.
Ndugu mgombea urais, ulituelekeza hutaki tuwaone wachimbaji wako wanachimba kwa kubahatisha.
Watafiti wamefanya, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso ni mashahidi.
Umetoa maelekezo inunuliwe helikopta ambayo itapiga picha chini ya ardhi mpaka kilomita 1 kuwaongoza vizuri wachimbaji wadogo.
Chini ya ardhi watu wa RUWASA walileta fedha nyingi, lakini chini ya ardhi hakukuwa na maji. Wewe ni mama, nilikuja kukulilia na ukatuma waziri wako wa fedha pamoja na waziri wa maji Jumaa Aweso, wakaja Ushetu ukaweka fedha zaidi ya bilioni 44 nje ya bajeti ya serikali.
CCM oye! Ndugu mgombea urais, hapa Kahama kwa mgodi uliopo Bulyanhulu kwenye CSR yao, na serikali ikatoa mchango kwa maelekezo yako, inajengwa barabara ya kilomita 73 kwenda mpaka Kakola na baadaye itaunga mpaka mto Singida.
Leo wananchi wa Ushetu ni mashahidi wako hapa, wakandarasi wako site. Tunaanza na kata 11 ambazo zinapelekewa maji na vijiji 54.
Hii ni kazi nzuri ambayo umeifanya wilaya ya Kahama.
Mheshimiwa Rais, niko hapa, wewe ni mama. Wananchi wa Ushetu wanakupongeza sana.
CCM oye!
Ilifika mahala wakakata tamaa, leo wanaenda kunywa maji ya Ziwa Victoria.
Ndugu mgombea urais, ulitoa maelekezo ya moja ya migogoro mikubwa iliyokuwepo ya wenye leseni na wenye maduara.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kushukuru Mheshimiwa Rais, kwenye elimu tumepokea madarasa 230 yenye thamani ya bilioni 6 milioni 780 na shule mpya 4,
Wenye maduara walikuwa wanapoteza haki, wanafukuzwa. Ukatuelekeza tutunge kanuni. Tumetunga kanuni
Mtu yoyote atakayekuingiza mchimbaji mdogo kwenye leseni yake kama mchimba duara, lazima wasajili mkataba, ili siku akipata mwekezaji kuwekeza kwenye leseni yake usimfukuze huyo mchimba duara, apate haki yake vizuri.
kuna Ngirimba sekondari milioni 603 imekamilika. Kuna Makongoro sekondari milioni 630 imekamilika. Kuna Cherehani sekondari, Mheshimiwa Rais akaamua kunipa jina kwenye shule inaitwa Cherehani sekondari, milioni 520 imekamilika. Tuna shule ya kitatu cha 5 na 6 imejengwa katika mkoa wa Shinyanga, imejengwa Ushetu, bilioni 1 na milioni 600, nayo Mheshimiwa Rais imekamilika.
Na sasa hili umeleta heshima kubwa sana. Ndugu mgombea urais, ulielekeza sheria ya madini kifungu cha 8 kinakataza mgeni kwenda kwenye machimbo ya wachimbaji wadogo.
Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa sekondari hatukudai, wanafunzi wanasoma vizuri, madawati ya kutosha, walimu wanafundisha vizuri.
Kifungu kidogo cha 3 kinaruhusu kuwepo na mkataba.
Lakini kwenye shule ya msingi Mheshimiwa Rais hukutusahau. Mheshimiwa mgombea, umetupa madarasa 111 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 786 na laki 6, nayo yamekamilika pamoja na madawati yake.
Kwa maelekezo kuwalinda wachimbaji wadogo wa Kitanzania, tumeweka masharti hivi sasa. Mgeni yoyote atakayeingiza kwenye leseni ya Mtanzania lazima wagawane mapato 30% kwa 70 ili Mtanzania aweze kunufaika.
Mheshimiwa mgombea, sisi malipo yetu ni kula. Lakini pia kwenye afya Mheshimiwa Rais hujatusahau.
CCM oye!
Tulikuta maboma 12 tu miaka 4 yako, tuna zahanati 38 nazo zimekamilika.
Ndugu mgombea urais, una sababu zaidi ya milioni 1 za kufanya uchaguliwe tena kuwa rais. Sekta ya madini umeimarisha.
Hospitali ya wilaya bilioni 3 na milioni 500 nayo imekamilika. Vifaa tiba viko pale halmashauri ya Nyamilangano na x-ray inayotembea Mheshimiwa Rais kumfuata mgonjwa, thamani ya bilioni 2. Na nikushukuru sana Mheshimiwa mgombea, umeniteulia watumishi wema sana katika halmashauri ya Ushetu. Madaktari wanawahudumia vizuri wagonjwa, hata kama kuna upungufu kidogo, lakini hali inaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, upande wa barabara tumeteseka sana Ushetu. Ni jimbo ambalo mito na maji mengi yalikuwa yanaelekea Ushetu. Hatukuwa na barabara Mheshimiwa Rais. Umekuta kilomita 404. Leo tuna kilomita 1229 barabara za TANROADS na umeme. Mheshimiwa Rais, tayari tuna vijiji ambavyo umevikuta 54. Leo Mheshimiwa Rais vijiji 112 vyote vina umeme. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tarehe 29 tunaenda kukupa fadhila. Mheshimiwa Rais, kwenye umeme umetupa mradi mkubwa wa sola, zimetandazwa pale zaidi ya sola 2008, zaidi ya bilioni 11 na milioni 700 ziko pale kwenye halmashauri ya Nyamilangano. Unaendelea kwenye upande Mheshimiwa Rais wa elimu tumemaliza. Kwenye upande wa afya Mheshimiwa Rais umeenda vizuri. Kwenye upande wa umeme Mheshimiwa Rais umetutendea mema. Lakini ombi letu Mheshimiwa Rais, tunakuomba Mheshimiwa mgombea wetu, tunaenda kutiki tarehe 29 kwa kiwango cha kimataifa. Kata zangu zote 20 tunaenda kukupa kula. Vijiji vyote 112 tunaenda kukupa kula. Wapiga kula zaidi ya 207,808 tunaenda kukutigia kula. Nimefanya mikutano zaidi ya kata 14 mpaka sasa. Vijiji 84 nimevisikia. Wananchi wamenituma. Maliza wasiwasi. Jimbo la Ushetu tunaenda kuvunja rekodi kwenye kula zako Mheshimiwa Rais. Naomba Mheshimiwa Rais nikuahidi, niko hapa kwa bilioni 196 ulizozipeleka Ushetu kwenye miradi mbalimbali, tunaenda kuvunja rekodi. Ombi langu Mheshimiwa mgombea, na kuomba, kuna barabara yetu ya kilomita 54. Najua tunaenda kukupa madaraka, tunaenda kukuweka Ikulu, unaenda kushinda uchaguzi wa kishindo, hujawahi kuvunja rekodi. Tusaidie tuweze kupata angalau na sisi hiyo ipate kilomita 54 za lami. Lakini pia eneo la malisho wafugaji nao wameomba, Mheshimiwa Rais uweze kututekelezea ili wafugaji wetu waendelee kufuga vizuri, wapate maeneo ya malisho. Nani kama mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan? Naomba bendera, bendera, peperusha, peperusha.
Asante. Omba kura mgombea.
Asante sana Mheshimiwa Rais, niko hapa kukuombea kura zote katika wilaya yetu ya Kahama, majimbo yote matatu, kata 58. Niko hapa kuwaombea madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, ikiwemo madiwani wa Ushetu, Mheshimiwa mgombea wetu wako hapa, lakini pia nawaombea na wabunge wenzangu kura na ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akubariki sana, akupe afya njema.
Kahama hoye!